Kwa hakika Zuchu hapewi heshima ambayo anaistahili. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Umeona? Umeona? Wanaona kama ni njia ya kila mtu kupita, na jambo hilo sio zuri ambalo Khadija Kopa yeye mwenyewe analihofia kabisa.
Analihofia. Natamani kushare na wewe, Alikiba ameoa, lakini Harmonize bado, Diamond wanakuwa wanafosiwa sana katika swala la kuolewa, kumoa hususan binti Zuchu, na jana walikuwa katika ardhi yake ya nyumbani. Natamani kujua komenti yako kwa mapenzi ambayo yanaendelea Diamond na Zuchu pamoja. Nadhani umesikia familia hizi mbili wanahusishwa na mama. Una komenti gani ya kusema na Diamond na Zuchu wakae katika misimamo gani?
Diamond ni mtoto wa Kiislamu. Zuchu pia ni mtoto wa Kiislamu. Kama watoto wa Kiislamu, nusu ya dini unaipata pale unapokamilisha swala la ndoa. Umeona eh? Kwa sheria zetu sisi za dini na utaratibu, ili ukamilishe dini kamili, nusu ya dini unaipata kwenye ndoa. Umeona? Mtume mwenyewe amesema nusu ya dini huwezi kuipata kwenye kuzaa watoto, kwenye kuonga sana, kwenye umaarufu, kwenye nini. Hata ukipigana jihadi uwe jemedali, uwe shekhe, uwe ustazi mkubwa, lakini kama hujaoa huna nusu ya dini. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kuwashauri ni kufuata mstari ulionyooka. Mapenzi ni mazuri, ni yale ya kuheshimiana. Leo hii wawili wale wanaweza kutengana, anaweza mtu akaamua kwamba mimi naacha bwana, mimi hivi tuachane, lakini kwenye ndoa ni swala ambalo linakuwa ni gumu zaidi. Kwa hiyo naona ni bora kama Diamond rafiki yake Jux, umeona, inabidi afate at least kama rafiki yake, umeona, mwezi mtukufu shehe. Inabidi kuchuma amali, unaambiwa. Sasa katika amali kubwa ya kuifanya ni kufunga ndoa. Yeah.
Inaelezwa kwamba mama anapinga sana swala la Zuchu kukaribisha katika familia yake. Unafikiri Mama Dangote yuko sahihi katika kuzuia ndoa hii au huenda kuna mengi ambayo anayaona?
Ni makosa makubwa sana. Yeah. Ni makosa makubwa sana kupinga mwanao kuto kufanya jambo la kheri. Especially kwa Diamond akiwa umri umeenda, umeona. Ilibidi hilo swala kijana at least ukichelewa sana miaka kuanzia 26 hivi, lakini ni vyema miaka 25 ukaoa. Mungu mwenyewe afungua milango ya riziki. Riziki ambayo anaipata Diamond huenda akioa ikawa ni riziki mara tatu yake zaidi. Umeona? Kwa mama anachokifanya ni upotoshi. Umeona? Huenda ni mafikirio hasi kwa mwanae. Umeona? Wengi wanafikiria labda msanii labda kiwango ya nini cha kazi yake kitashuka, lakini hapana. Fanya hili jambo la kwa ajili ya mustakabali wa yeye binafsi. Diamond anahitaji utulivu, sio umri wa kurukaruka na kutembea tembea tena. Ni umri ambao wa kujitafuta, wa kupata watoto, kupata familia, kukaa nao chini na kupata mwenza inshallah.
Ameingilia kati Mama Zuchu Khadija Kopa akisema asihusishwe na maswala tena kwa sababu imeonekana kama inamvunjia heshima vile. Mama Dangote kung'ang'ania hichi kitu, na watu wengi sana wanampigia vita Mama Dangote kwa kitendo cha kuwazuia Zuchu na Diamond kukaa pamoja, kuungana pamoja katika maisha ya milele hapa duniani.
Yeah. Mtume alisema kuna kipindi watoto watakuwa wazazi na wazazi watakuwa watoto. Hiyo ina maana kubwa. Kama Zuchu atashindwa kumsikiliza mama mzazi aliyomweka miezi 9, basi sidhani kama ataweza kumsikiliza mtu yoyote. Hata kama mapenzi ni upofu, basi usizibe masikio. Ile ni kama tunaweza kusema ni kwamba mama ukiona amekukatia tamaa kwa jambo kama hilo, basi hilo swala amemwachia Mungu. Na kama amemwachia Mungu, Mungu sidhani kama atakuweka sehemu nzuri, umeona, kama humsikilizi pepo yako ya duniani. Kwa ni bora kumsikiliza mama yako anataka nini, umeona. Uzuri wa mama Khadija Kopa, hajamchagulia mwanaume. Anachotaka mwanae ni kufunga ndoa. Lakini Zuchu hilo kama alioni analikwepa kwepa hivi na hivi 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 mpaka mama ameamua kusema maneno hayo, basi ujue limetoka rohoni.
Na ni mtu mzima, angeweza kutarajia mjukuu wa halali wa ndani ya ndoa kutoka kwa mwanae. Umeona kuna leo na kesho shehe. Yeah.
Kwa hiyo maneno yanayosemekana kwamba huenda angeachana na Diamond kwanza, huenda Diamond angepata nguvu ya kufika nyumbani na kufahamika kihalali. Unafikiri hii ni sahihi zaidi kwa Zuchu kuachana na Diamond, mradi Diamond achangamke katika kumuoa Zuchu?
Kila kufuli ina funguo yake. Umeona? Kwa hiyo Zuchu ni kama kufuli na Diamond ndo funguo yake. Kwa hiyo Diamond anajua afanye nini kwa Zuchu. Umeona? Akiamua anamfunga, akiamua anamfungua. Umeona? Diamond ukiangalia hata ile show ya Young African and Famous, umeona kuna mambo kama Zuchu angekuwa anapendwa kweli au angekuwa anaheshimiwa, maana mapenzi kitu kikubwa ni heshima, asingeweza kufanya vile. Umeona? Unaona Diamond mbele ya Fantana amemkana kwamba Zuchu is not my love, she's my artist. Kwa hiyo wewe unavyoona pale kwamba amekukana, lakini bado unaendelea kushikilia sehemu ambapo hauhitajiki, nadhani ni upungufu wa akili. Yeah.
Kwa hiyo Zuchu alishindwa kufanya maamuzi mapema kutokana na yeye amempenda sana Diamond, anamng'ang'ania, lakini Diamond ana mapenzi ya kweli na anashindwa kumtunzia heshima Zuchu.
Kwa hakika Zuchu hapewi heshima ambayo anastahili. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Umeona? Kama hautoheshimiwa ukawa unachezea, inakuwa haileti maana. Na katika jamii tunaishi, tunaweza kumuona mwanaume sifa kubwa inayomharibia. Mwanaume akionekana ni mwizi, watu wanashindwa kumwamini, huyu kaa naye mbali. Umeona?
Ndio.
Mwanamke akionekana malaya, umeona? Ni sifa kubwa ambayo inamharibia kwamba yani huyu hachagui habagui. Umeona? Leo yuko na Diamond, Diamond anamwacha. Umeona? Unadhani mwanaume gani atatamani kuwa naye? Atatamani kuwa na Zuchu kwa sababu ni star. Lakini kimtani mtani kama so star, umeona? Wanaona kama ni njia ya kila mtu kupita, na jambo hilo sio zuri ambalo Khadija Kopa yeye mwenyewe analihofia.
Analihofia.
Yes, kabisa.
Basi waambie mashabiki zako mara ya mwisho kwamba una kipi cha kuongea kuhusu Alikiba kuisusia show ya Trace.
Cha kwanza, Alikiba, ni watu wengi wasiojua Alikiba ni family friend. Umeona? Katika mazingira watu ukiwa karibu na Alikiba kuna vitu vingi vya kujifunza, ikiwemo kuwa na heshima.